Michezo kubwa zaidi ni pre-season ya mnyama Simba inayoendelea huko Rwanda, mchezo wa pili suluhu ya bila kufungana mbili. Maneno yamekuwa mengi kwamba hiki ndo kikosi cha kwenda msimu unaokuja. Watu wameanza kuingia mashaka, performance ya wachezaji hasa wapya ambao wameingia, maswali yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo Mikoi,
Salome umesema yako maneno mengi,
tunasalimiana kwanza ndugu yangu,
lakini pia dunia ina mambo Mengi.
mengi. Unaendelea.
Na shida kile ambacho nilichokizungumza na nitaendelea kuzungumza kwa sababu ni misimamo yangu. Mpira umevamiwa.
Mpira
Sasa hivi kuna makocha wengi kwenye Instagram. Kuna makocha wengi kwenye Facebook. Kuna makocha wengi kwenye Twitter. Kila eneo la Tanzania, kila kona ya Tanzania, kila Mtanzania unamwona ni kocha. Kuna Watanzania wanaamini kwamba ukocha si taaluma, mtu yote anastahili kuwa kocha.
Okay.
Na haya maneno ninayozungumza kuambia baadhi ya wanasimba waweke akili zao vizuri, waweke akili zao sawasawa wanapokwenda kuwasikiliza hawa makocha wa Instagram, makocha wa Twitter, tutaharibikiwa. Lakini sisi wanasimba hatuna wasiwasi, hatuna pressure, tumerelax na Simba yetu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tunaamini kikosi chetu cha mwaka jana tunamalizia ligi kwa asilimia 99 bado kipo. Lakini sababu ya pili, yako maingizo mapya ambayo mimi naamini maingizo bora yameingizwa ndani ya Simba. Lakini shida na waandishi wa habari mnachangia kwa nafasi yenu. Mnalitumia neno sana pre-season, pre-season. Ndugu zangu, rafiki zangu wa Makonde wengi hawakusoma. Zungumzeni ya maneno ya Kiswahili wajue Simba Rwanda amepata nini.
Anajiandaa na msimu, maandalizi kuelekea msimu unaokuja.
Na ndio maana nikasema Salome, yatumia ya maneno kwa lugha ya Kiswahili, unawavuruga wa Makonde.
Hawaelewi.
Hili neno mnalotumia waandishi wa habari pre-season, pre-season, mnawavuruga baadhi ya watu wasiojua tafsiri sahihi ya nini Ya pre-season.
Ya pre-season.
Lakini leo Simba iko kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye nini? Kwenye msimu. Bahati nzuri wakati tunafanya maandalizi pia tunapata mechi za kwenda kujipima uwezo. Niwapongeze sana management ya Simba, kwangu wamefanya usajili bora na wamewaza kitu kizuri kuipeleka timu wapi? Rwanda. Mimi naamini hata technical bench la Simba limechangia na kukubaliana katika kile ambacho kinafanyaje kilichofanyika. Leo hii jaribu kutumia akili ndogo tu. Watu wengi, hata Salome nimekusikia, sikushangai uwezo wako na ujua Salome.
Nimesemaje?
Umesema mechi mbili bila goli, lakini hujasema mechi mbili Simba hajaruhusu goli. Hapo mpataki. Watulia basi. Hiyo ndo kazi yenu baadhi yenu. Kila mmoja Simba mechi mbili hajapata goli. Semeni basi pia na mechi mbili hajaruhusu goli, mnasema? Hamsemi. Kwa sababu mna mikakati, kuna namna ambavyo kuna baadhi ya watu mnakwenda kuwateka akili, wanaingia katika mlolongo kwenda kuzungumza maneno mabaya kwenye timu yao, jambo ambalo halistahili na wala halipaswi kuungwa nini mkono. Salome,
Kinachoendelea Rwanda Mikoi, wewe kinakuridhisha?
Yes. Kwa asilimia 100 maandalizi mazuri, lakini wakati tunajiandaa pia tunapata mechi nini za upinzani, mechi za nguvu. Maana yake mwalimu anakwenda kutengeneza kikosi siku hadi nini hadi siku. Leo tunapokwenda kwenye mechi za maandalizi, tunapokwenda kuingiza maingizo mapya, maana yake mwalimu anakwenda kuseti timu yake kwamba huyu nishamjua uwezo wake, je, huyu akicheza na huyu itakuwaje? Huyu akicheza na huyu itafanyaje? Itakuwaje? Mnapokwenda kwenye pre-season, maandalizi ya kule yanajulikana, wachezaji wanakwenda kupata mazoezi magumu, na ndio maana kuna baadhi ya timu zimekimbia kule, zilipewa mwaliko walikataa.
Waliogopa nini Mikoi?
Nenda kawaulize. Kwa hiyo niwaambie sana wana Simba, tuepuke na makocha maisa kwenye Instagram haya. Wako watu kimkakati kwenye Instagram haya. Wako watu kwenye Instagram si kwa ajili ya timu, wako watu kwa ajili ya mkakati wao kwa maslahi yao binafsi.
Si kama Simba tuendelea kusupport timu, tunaamini na kikosi bora na inshallah kwa Mwenyezi Mungu na hakika 100% mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana.
Maswali yanakuja Mikoi, mchezo wa kwanza ambao mlicheza na ile timu ambayo mlitoka suluhu ya bila kufungana, Singida Black Stars amecheza naye ametandika chuma 4-1. Lakini mchezo ambaye mmecheza na Jamusi, Singida alichezea kichapo cha goli 2. Hii inakuwa ina maana gani?
This is football. Huo ndio mpira. Huo ndio mpira. Na hapa Salome, swali lako ndio watu wengi wakajifunze namna ambavyo mpira ulivyo na namna ambavyo mpira matokeo yake na unavyotaka. Leo hii kuna mentality za watu wengi. Wakiambiwa labda timu Jamusi kutoka Sudani Kusini, wanaona Sudani Kusini hakuna mpira, wanaona ni sehemu ya kawaida. Lakini lazima tukubali football siku hadi siku, baadhi ya nchi watu wanafanyaje? Wanabadilika, timu zinakuwa na ushindani mkubwa. Jana nafikiri lugha aliongea kocha wa Jamusi, watu wengi hawakuingamua ile lugha.
Watafsirie sasa.
Lakini moja anasema wakati nawaandaa vijana wangu niliwaambia tunakwenda kucheza na timu bora katika timu bora barani Afrika. Tusitaki kushindana nao, tusitaki kubishana nao. Si tubaki nyuma mpira, kuna namna ambavyo tunakwenda kuzuia, kwa sababu hawa tukienda kubishana nao watatusumbua. Huo ndio ukubwa wa Simba. Lakini pia Salome, leo tuangalie mechi mbili tumecheza. Mechi ya kwanza tumecheza fullback Duchu, fullback nani? Nathan Chilambo. Mechi ya pili tunaenda kucheza fullback huko anacheza nani kushoto Mligo, fullback ya kulia akacheza nani? Duchu. Katikati kacheza Shomari Kapombe aliyokuwa mechi ya kwanza kufanyaje? Hakuanza. Mechi ya kwanza winga kulia ameanza Abubakar nani? Msimu. Jana msimu kabisa hakuwepo. Maana yake mwalimu anajaribu kufanya kurotate, kuangalia namna uwezo wa wachezaji kwamba huyu katika mfumo huu atafiti vipi, huyu katika mfumo huu nimtumie vipi. Mechi ile Clatous Chota Chama aliingia ile ya kwanza. Clatous kaingia, Ibrahim Doumbia akafanyaje? Kaingia. Karesto kafanyaje? Kaingia. Nenda kaangalia mechi ile. Chama kaanza, Doumbia kwanza, Karesto kwanza. Mwalimu anamtia Karesto, anamtia Doumbia, Clatous Chota Chama anamtoa. Ni unajifunza. This is football. Ila ni taaluma. Ni mafundi baskeli bakini kutengeneza baskeli zenu. Mafundi uwashi bakini kutengeneza uwashi wenu.
Tuache masuala ya kuwa makocha. Tunavamia.
Wewe konda daladala ukawafundi sasa ukazungumza mpira.
Mikoi. Ametrendi sana Ino Loemba hapo jana, hata ukipitia kwenye mitandao ya kijamii watu wanaona kama jana alikuwa anawakaba sana, anapata nafasi anashindwa kufanya ambacho kinastahili kufanyika. Wanaona Ino Loemba yule ambaye kuna kipindi aliwika, baadaye mambo kaenda vibaya kwa upande wake, na hapo jana na mwendelezo wake huko Rwanda wanaona hastahili kuendelea kusalia kwenye viunga vya Msimbazi.
Wao mitazamo yao, si ndio? Kwanza niwapongeze kwa mitazamo yao, kwa sababu kila mwanadamu ana mtazamo wake. Huwezi kuingilia kwenye mtazamo wako. Lakini swali moja, tukikubaliana kwamba Ino alikuwa anatukaba jana, tukamuulize mwalimu kwa nini alimwanzisha mwanzo mpaka mwisho. Ili swali wamejiuliza. Kwa hiyo kama tunakubali kwamba Innocent wana Simba alikuwa anatukaba, basi tukubali uwezo wa mwalimu, sio? Kwa nini mtu aliyetukaba mwalimu alimwacha kucheza dakika 90? Si nimeeleweka vizuri?
Umeeleweka.
Na ndio maana nikasema mpira taaluma. Akina Kisugu tuachie taaluma zifanye kazi, tuendelee na ukuli wetu kubeba mizigo bandarini, kazi yetu hii tukashangilia. Haya mambo ya kitaalamu tumwachie Steven Barker na timu yake.
Yeye anayamaliza. Walimuita Victor Osimhen kwenye mchezo wa kwanza tu huko Rwanda, lakini hapo jana mambo yamegeuka tena.
Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19, ni mzaliwa wa Mali, amecheza kwenye ligi ya Mali. Mwaka jana yeye ndio amekuwa mfungaji kwenye hiyo ligi ya Mali. Mwaka jana ametoa zaidi ya assist 5 kwenye hiyo ligi ya Mali. Kikubwa tumwombee kwenye dua na sala. Mimi naamini kama karata si tumelamba dume
kwa Ibrahim Doumbia.
Yes.
Tumelamba dume. Na hiki.